Sasa kikongwe anaitwa. Huku alipokuja Yanga alikuwa mzee. Lakini Huko alikuwa mzee, kule kaitwa kikongwe.
Alikuwa mzee huku. Kwa mnyama?
Kwa mnyama kikongwe.
Kikongwe.
Sisi hapa tulimchukua akiwa mzee. Sasa kawa kikongwe.
Sasa tafsiri yake kule makali yamepungua.
Haya watajua wenyewe, maana sisi tuko katika starehe. Sisi tuko starehe, Yanga tuko starehe na tuko pamoja na tunashikamana pamoja. Kwa hiyo tunataka starehe tu. Ndugu zangu waliokuwa huko jamani, wajitahidi, manake kuwa Simba haipo sisi tunapata tabu. Kwa sababu Simba kuwepo ndio Yanga ipo na ushindani unakuwa mkubwa.
Kwa unawaombea heri, maana yake Simba nao wafanye vizuri.
Nawaombea heri Simba nao wafanye vizuri, sio mbaya. Kwa sababu kitu gani? Halafu wajitafakari, manake katiba inawapeleka mbio. Katiba hawana katiba. Hamwezi kuingia mkutano watu 900, mtazungumza kitu gani?
Watu 900.
Watu 900 utazungumza. Ndio maana Mangungu aliumaliza mkutano vizuri tu.
Kumbe Mangungu alikuwa sahihi mzee wangu.
Mangungu alikuwa anastahili kumaliza mkutano huo. Kwanza imesomwa dua, watu wakale pilau, jamani kwa herini. Ndio ilikuwa starehe yao na ndio inatakiwa mkutano wa namna hiyo watu wengi.
Sawa sawa.
Kwa hiyo
Bwana mzee wangu, mtani wenu kamvuta mpaka Kibabage. Na Kibabage anasema anasikia furaha na ndoto yake ya kucheza Simba imetimia.
nani huyo?
Kibabage huyo kijana wenu.
Kibabage. Tunamwombea dua acheze vizuri sana Simba. Acheze vizuri, aoneshe mpira wake, kwa sababu kaenda kwa wanyama, labda huenda naye akawa mnyama akacheza vizuri.
Akacheza vizuri. Lakini mtani unamuona wapi kwenye hizi sajili alizozifanya? Kashusha Chama, kashusha Kibabage.
Usajili wa kawaida.
Alafu anakuambia huyo golikipa na daka mpaka matatizo.
Kwani huwajui? Alikuja mchezaji mmoja vichwa vyote anapiga yeye. Lakini hatujamuona mpaka leo.
Mpaka leo.
Kwa hiyo tupo tunawakaribisha wanachama wote wa Yanga African waiombee timu yao dua huko twendako. Inshallah Mungu atawasaidia, watacheza vizuri.
Mmecheza na Mashujaa, mmeshinda goli 6. Mkikutana na mtani kwa hii squad yenu, haya mabomu ambayo mmeyashusha, pengine mtani anaweza kachezea mnamna ngapi? Maana naye anasema sasa hivi hataki unyonge.
Sisi hatuwezi kusema kwa sababu Tukisema watapata siri yetu.
Hamwezi kusema. Watapata kodi.
Dakika 90 waje.
Waje. Leo kesho mnahitaji.
Hata ikiwa leo tuko tayari.
Lakini Simba hii imebadilika mzee wangu.
Tumeiona Simba yenyewe.
Simba ina Chama ndani.
No.
Simba ina Kibabage ndani.
Hata wewe mwenyewe unafurahi kuwapata wachezaji.
Unacheka.
Wewe wala usio na wasiwasi.
Unafurahi sana hapo.
Nafurahi timu yangu nzuri na Simba na wenyewe wamesajili vizuri, tutakutana dakika 90.
Sawa, shukrani.
Asante.